Kwani mimi ni mbaya? Nimejitahidi sana kuongea na Momoh, lakini mwanamke ambaye haelewi ni mgumu sana kuelewa. Yaani yule ni mshamba sana. Sijajua tatizo ni nini, lakini yule mwanamke I say, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kwa kutumia pesa zako ulizokuwa unanipa, lakini hajataka kuelewa. Ni mgumu kuelewa vibaya mno.
Momoh. Unajua Momoh, dada yangu mimi ni dada mmoja ambaye ndogo wangu nakupenda sana. Sijawahi kuona dada ambaye ana akili kama wewe. Hakuna kaka yako tajiri hapa duniani kwenye ulimwengu na anakupenda kama mimi sana. Nikikwambia sana, wewe kaka yako kwanza mwenye upendo wa kweli na wewe tosha. Nasikia furaha sana, kumbe kuna vitu wale tunakosa raha mimi hapa nyumbani kwetu hakuna mtu yoyote wa kuleta shida akiwa kaka yako Sami yupo. Momoh mdogo wangu ambaye nakupenda sana. Sawa.
Sikiliza Dea, ninachokijua mimi, pesa ni kilainishi cha moyo, na nimetumia pesa zangu nyingi sana kwa ajili ya yule binti. Nafikiri wewe mwenyewe pia ni shahidi. Kama unavyojua, chuma kikiwa na ugumu ukitia grease kinalainika. Hivyo basi niliamua kutumia pesa zangu ukalainishe moyo wake. Leo unasema kwamba moyo wake mgumu, inawezekana vipi?
Ni kweli pesa huwa ni kilainishi cha moyo hasa wa binadamu, lakini sio binadamu Momoh. Binadamu Momoh amekuwa mgumu sana, si kwa pesa, sio kwa mapenzi. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini imeshindikana. Yule mwanamke ni mshamba, yaani sijawahi kuona mwanamke ndezi na mshamba kama yule. Anatupa hadi pesa, pesa ukimpatia anazitupa, ukimweleza hiki haelewi. Sasa ya nini kuhangaika? Nikushauri kitu.
Kwani kaka, umeanza lini kunywa pombe wewe? Eh? Yaani mi najua tu huyo atakuwa madambi.
Usimu hapo umeongelea madambi. Sema kwanza kakako alikuwa ndo taita. Boss, mimi nilikuwa taita. Yaani wewe madambi nikamwambia kaa utulie. Leta vitu muhudumu, vikawekwa vitu vya kutosha. Madambi amekula pombe mpaka alitaka kusahau rasta moja, nikamkumbusha. Kaambia beba kitu hicho. Yaani kiukweli nashukuru sana Mungu. Nashukuru sana Mungu mdogo wangu nimefika nyumbani salama. Mungu amesaidia sana kweli. Mpaka sasa unaniona hapa nilitaka kupotea. Ila
Sasa kaka, wewe leo umeondoka hapo umeniambia unaenda kutafuta kazi. Afu umerudi umelewa. Wewe hela umepata wapi?
Swala la pesa kwanza, kamata hii kitu nikuweke. Hiyo ndio swala ulikuwa umeisahau ya kuulizia pesa. Pesa mjini hapa, ukiwa unaishi vizuri na watu, unamjua ile kasisa yetu yule kipenzi chako dada yule Damio.
Damio.
Kwani mimi ni mbaya?
Hapana, mrembo kabisa,
Kweli?
mzuri.
Sasa kama mimi ni mzuri, kwa nini usiwe na mimi? Yaani natamani jinsi unavyomhangaikia Momoh, ningekuwa unanihangaikia mimi jamani, kwa sababu kwanza mimi nakupenda, nakuelewa yani. Yaani wewe ndio vitu vyangu. Yaani sasa hivi ungekuwa unaelewa kwenye huba la mapenzi, usingekuwa unahangaika. Please, achana na Momoh.
Mungu akupe nini Damilo, akupe pumzi, akusaidie mtoa riziki. Damilo ni mtu muhimu sana kwenye maisha yetu, mimi na wewe. Yule ndio mtoa maamuzi ya mwisho kwa Mungu kwenye kugawa riziki. Damilo nimekutana naye, maskini ya Mungu kaniona natoa huruma, nimepauka, nikaanza kumwelekeza, nikamwambia Damilo samahani, kaniuliza what's happened, nikamwambia Damilo tatizo kubwa ni Momo anaumwa, yaani kunyanyuka kagoma, labda uende na jeki. Sasa pale ikabidi Damilo akazama kwenye ule mkoba wake. Kwanza nilinyosha mikono juu nilipomwona Damilo anazama. Kazama katoa bungu tu hilo. Kajiuliza hapa milioni nabebaje maskini ya Mungu. Lakini nikachukua ile pesa akaniambia kafanye mahitaji nyumbani na Momo hajakusahau kiukweli. Damilo, Mungu ampe nini? Asimpe kitu kibaya zaidi ya vitu vizuri. Akanipa pesa ile. Cha kwanza kabisa ikabidi nimcheki familia yangu Madambi, nikampigia, nikamwambia wapi babu, twende tukale vitu. Tumekula vitu na vitu vimekubali hapo mahala pake. Sasa wewe usijali, lakini amekusalimia, hicho ndio cha muhimu ninachokumbuka zaidi. Acha mimi nikapumzike. So umetoka huko, shauri yao. Nikupe na ndala ufue, shauri yako mwenyewe. Hizi ndala naingia nazo ndani. Wewe fua nguo, alafu mimi tutaongea baadaye.
Nisikilize Adela, hakuna mwanamke yoyote anaweza kubadilisha hisia za moyo wangu, wala hakuna mwanamke yoyote anaweza kubadilisha fikra za akili yangu, ila Momo huyo unayemuona kwamba wewe ni mshamba, sijui haeleweki, huyo ndiye ninayemtaka mimi, lakini wewe sio type yangu. Na tena nakwambia, ukikutana na mimi, upuzi unaoongea hapa, ujinga unaoongea hapa.
Lakini unaniumiza.
Nisikilize, sitaki kukusikiliza chochote. Na tena nasema hivi, kama hujitambui, tafuta watu wa kukaa nao, sio mimi.
Baby.
Don't call me baby and don't repeat again to call me baby. Take care.
Nani?
Yaani vipi toka nje? Umelala tu ndani kwako unachukulia poa, siku mwanao unapata tabu au vipi? Eh? Hivi unachukuliaje wewe? Unachukulia nini? Unachukulia ile ni kama unavyotaka wewe au vipi?
Ulitaka nilale kwako au nilale kwangu?
Sema mimi usinijibu kauli kama hizo ujue. Usichukulie poa. Afu ile kule yani sijui ni wewe.
Oya wewe. Naomba unisikize kwa makini. Dada yako alijichanganya mwenyewe, aliingia katika mtumbo wa vibwengo. Na yule mtoto mimi anihusu.
Eti yule mtoto mimi anihusu. Sema bro, angalia bwana. Angalia bwana.
Alafu sikiliza, hapa ni kwangu, usinitambie. Ninao uwezo wewe ukalala hapa leo.
Kauli zako chunga. Chunga kauli zako bro. Chunga kauli zako.
Kama niliweza kulala na dada yako, ni kushindwa na nini?
Wakati mnafanya ule mchezo ulikuwa mwenyewe unasikia raha ujue. Afu ile pale tunda lako anashinda kuhudumia. Wewe angalia michezo yako hiyo.
Babu, sielewi.
Angalia michezo yako itakutokea pwani. Nakwambia kabisa ujue.
Nitoke pwani wapi?
Itakutokea pwani ujue.
Wapi? Pwani wapi? Pua hapa au ipo huko?
Kama unajua ile pua iliko, utajua hapo itakutokea huko au hapo. Ndio nakwambia hivyo ujue.
Unasikiliza vizuri.
Sio pengine wapoje yani.
Ni mwenyewe mwehu kuliko wewe ujue.
Wewe sio mwehu. Yaani kama ungekuwa mwehu kweli, ungenyonyesha maajabu yako kwa mwanao.
Asa maajabu yangu usipojiangalia utalala hapa.
Yaani maajabu unaonesha mimi? Mimi. Sawa, wewe tamba kwa upo kwako. Ila takutana tu sehemu nyingine. Takutana tu afu utanijua mimi nani. Yaani wewe unashindwa kumlea, yaani mtoto wa kiume unajisifia, unashindwa kumlea mwanao.
So umekuwa
Unashindwa kumlea mwanao unajisifia eti wewe sijui nini.
huwezi kuharibu usingizi wangu kwa ujinga wako.
Wewe sio mwanaume.
Yaani mimi nimelala kuuzibua.
Wewe sio mwanaume. Yaani katika wanaume wewe sio mwanaume. Afu tuangalie sisi wanaume tunataka tunavyoenda.
Ningekuwa sio mwanaume singelala na dada yako.
Wewe mwenyewe si kama dadangu tu.
Wewe vipi babu?
Ndugu yangu, chombo hicho hapa. Yaani mimi katika watu ambao siwezi kukaa nao ni kaka yako. Acha wewe kunirusha mitama hivi. Ndugu yangu kwa yeye.
Sasa Adela,
Mimi napita zangu huku wote samahani.
Sasa Adela, si unisubiri tuondoke wote. Adela.
Maisha gani unayoishi wewe? Ya kipumbavu ya mtoto wewe. Unapenda kunichanganya kila siku. Kwa nini? Mwana unamwacha na nani kule? Anakula nini? Akiumwa siku utampeleka na hela gani hospitali?
Wewe kaka unajielewa kweli wewe?
Kwa hiyo unachukulia poa tu. Unachukulia poa mwana anavyoteseka kule. Eh?
Bwana usinichanganye.